Moja kati ya posti ambayo sasa hivi imekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii ni pamoja na posti ya Peter Madeleka ambayo alikuwa ameposti kuhusiana na Ndumbaro, waziri wa katiba na sheria kwa hivi sasa, mara baada ya panga ni kupangue ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kuweza kufanyika hapo siku ya Jumapili. Sasa Peter Madeleka ambaye ni wakili wa kujitegemea ameandika haya yafuatayo kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Ameanza kwa kusema, ni matumaini yangu kuwa ile elimu ya katiba mpya kwa miaka 3 itaanza ndani ya siku chache zijazo. Wito wangu ni kwamba kwa Watanzania wengi wajitokeze kupata elimu hiyo ili nchi ipate katiba mpya mapema kabisa. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika Peter Madeleka. Sasa nikusomee comments za watu hapa. Mtu akasema woi ndo akina Nkamia hao, katiba isingetengenezwa milele. Mwingine anasema kwamba huyu kichwa chake sina shaka naye hata sawa. Mwingine anasema huyu mbona ni kama chawa zaidi, hawezi mchakato wa katiba. Mwingine anasema hizo ni ngonjera, hamna mtu wa kufanya mchakato wa katiba mpya, hiyo ndio ngao na silaha yao. Mwingine anasema subiri bunge lipitishe bajeti ya posho. Mwingine anasema kaka, hayo ni maagizo ya CCM, wala hakuna katiba mpya mpaka tuamke kwa pamoja tukapiganie nchi. Mwingine anasema tuanze mchakato mpya wakati katiba ipo na wazee wetu Issa Hiji na Warioba kopi wanazo kabisa. Ni kitendo cha kumaliza mchakato, tupige kura Tanganyika, Zanzibar na serikali ya muungano, serikali tatu, mchezo umekwisha. Mwingine sema wapi mkali wa hizo kazi Profesa Palamagamba Kabudi. Mwingine akasema kwamba hakuna cha elimu, tume ya Jaji Warioba ilizunguka nchi nzima, ilitoa elimu na iligawa vipeperushi vya katiba. Watawala wanataka kuchelewesha upatikanaji wa katiba. Mwingine sema hakuna katiba mpya ndugu, sio kipaumbele cha serikali ya awamu ya tano na ile iliyo ridhika kipaumbele na kujenga madaraja, miundo mbinu, hakuna fedha kwa ajili ya katiba. Mwingine sema venue itakuwa wapi sasa advocate? Ni katae mbele kabisa, napenda kusoma hizo katiba. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu namna ambavyo alikuwa ametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekizungumza wakili Peter Madeleka. Ezekiel Mtewele, Baharia TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.